Mwanzo 3:17. Msomaji sina.
Neno la Bwana linasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ambayo nalikuagiza nikisema usiale,
Naam. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda, ukala matunda ambayo nakuagiza nikisema usiale.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ardhi, ardhi, kila mmoja sema ardhi. Imefanyaje?
Imelaaniwa.
Kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni, mtikise hivi, mwambie kwa sababu umekuwa ukifanya dhambi sana, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Shika mkono. Hana mkono, mbona ushike mkono wake? Mtikise. Hamtikisi, amekushinda nguvu. Sema Mungu akamwambia Adamu, huyo Adamu ndiye wewe, kwa kuwa umefanya yasiyofaa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sema amen. Nini kimelaaniwa? Na wewe unalima wapi? Unakanyaga wapi? Unajenga nyumba wapi? Baskeli, gari yako, bodaboda unaendesha wapi? Kwa hiyo kila kitu unafanyia juu ya ardhi iliyofanyaje? Na Mungu hajawahi kurudi akasema ardhi imebarikiwa. Leo ndio nataka niseme ardhi yako ibarikiwe. Endelea.
Kwa uchungu utakula mazao yake,
Elewa, kuna kwa uchungu utakula mazao ya ardhi. Hebu sema mazao ya ardhi.
Mazao ya ardhi.
Niangalie. Kila kitu kinazaliwa na nini?
Na ardhi.
Hata wewe ni zao la nini? Kwa sababu mwanadamu anatoka kwenye udongo. Kwa Mungu anasema utakula mazao yake kwa uchungu. Ndio maana ukipata mume anakupa uchungu, ukipata mke anakupa uchungu, ukipata hela anakupa uchungu. Toka ndani yangu. Shusha mikono. Unaona hapa mlipo mnatofautiana tu kiwango cha uchungu. Kila mtu ana uchungu. Kuna mwingine uchungu wako kwa asilimia 90. Ndio maana umenuna kuanzia jana mpaka kesho, kwa sababu una uchungu. Kinachokupa uchungu, huna hela, mume mbaya, mke mkorofi, kazini kuna shida. Huo ni mzao wa ardhi, ndio unakupa uchungu. Ndio maana akasema beba udongo tuvunje roho ya uchungu. Inua mikono juu. Sema roho ya uchungu toka. Mbona usemi? Sema roho ya uchungu toka. Sema tena roho ya uchungu toka. Shusha mikono. Sasa kuna wengine mnajionea uchungu wenyewe. Yaani unajionea uchungu wewe kwa sababu niangalie labda hujaolewa. Sasa unakasirika kwa sababu hujaolewa. Una uchungu. Kila saa unanuna, hey, kwa nini mimi nilizaliwa? Kwa nini mimi siolewi? Kwa nini mimi? Mbona wengine mimi sasa? Kwa nini mimi mweusi? Kwa nini mimi ni mfupi? Kwa nini mimi, mbona wananiambia watu midomo yangu ni mikubwa? Unajionea uchungu. Ondoka kwenye uchungu, jipende vile ulivyo kwa jina la Yesu. Penda kiwango ambacho Mungu amekufikisha. Sifungue sauti yako useme amen. Inua mikono sema, Baba nipe kujipenda. Nijikubali kama nilivyo. Shusha mikono. Unajiwekea uchungu sababu hujaoa. Jikubali hivyo hivyo. Hii dunia hakuna kilichokamilika. Yaani wewe ondoa, ondoa, ondoa uchungu. Fanya mkono hivi. Fanya uchungu toka. Fanya hivi. Shika uchungu wote. Sema uchungu toka. Kwa nini watu wanapooza? Uchungu. Siweke uchungu, it's very dangerous. Kwa uchungu utakula mazao yake. Hasa pa mlipo wengi mna uchungu mpaka uso umepinda. Nazeeka na miaka 32 sasa kwa uchungu wewe. Naomba upone leo kwa jina la Yesu. Naomba upone leo kwa jina la Yesu. Nasema naomba upone leo kwa jina la Yesu. Roho ya Mungu akuponye leo kwa jina la Yesu. Uchungu toke ndani yako. Sinaongea na Watanzania hapa. Sinaongea na watu wananielewa hapa. Shika mkono jirani yako. Nataka umwambie kwa ukali. Sema roho ya uchungu ikutoke mara moja. Isikudhuru. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Wengine mna uchungu kwa sababu umekosewa. Sasa kibali kwamba ukitunza ile uchungu atakayeumia ni wewe. Una uchungu kwa sababu hujazaa. Una uchungu kwa sababu ulizaa mtoto mlemavu. Una uchungu kwa sababu uliolewa na mwanaume mbaya. Una uchungu kwa sababu ulioa mwanamke asiyekupenda.
Yaani una uchungu wa uchungu sasa ukemee, utoe ndani yako. Usipoutoa anaenda kuumia ni wewe. Hapa mlipo kila mtu na uchungu wa aina yako. Mwingine uchungu wako ni kwamba biashara ni ngumu. Juzi mtu mmoja ananiambia ofisini, baba, yani hapa nachoomba ni Mungu anisaidie nife. Nikamwambia ushindwe wewe. Ufe uende wapi? Sema amen. Kwa sababu gani? Anasema baba alimpa mimba mama, mama aliponizaa baba akanikataa. Anaanzia hapo uchungu wa kwanza. Namba mbili, mama kaolewa akaniacha kwa mtu mwingine. Huyo mtu anitunzi vizuri, uchungu namba mbili. Namba tatu, huyo mwingine naye akanitelekeza, nikaenda kwa rafiki. Rafiki ameniambia nataka olewe nitoke. Sasa mimi naenda wapi? Bora niende kaburini. Nikamwambia kaburini uingii. Uponye tu. Inua yote mikono. Na utoe sauti, usilete mazoea. Sema Yesu, naomba niponye na roho ya uchungu. Shusha mikono. Piga makofi. Mbona wewe hujapiga? Pigeni wote makofi. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Wewe unajua kwa nini watu wana majibu mabaya? Unajua kwa nini watu wanaitika vibaya? Unajua kwa nini watu wenyewe ni wewe wanaiuka kila saa? Uchungu. Kuna mambo alitaka uyapata hakuyapata. Sasa ndani ana nini? Sasa ukimwambia mwangaruki inavyojiba, mwangaruka. Hello. Konda anakomba anarudi kwenye gari. Jamani, nauli, nauli, nauli. Anapiga zile hela, sio wanakuwa nazo. Hata mimi ni konda. Si ndio? Hata mimi nazo za kuomba nini? Nauli. Abiria akirudi, usinisumbue. Sasa ulipanda gari ya wenyewe. Unaomba nauli. Unasema sikusumbue. Inua mikono juu. Sema Baba wa rehema. Inua mikono, sema Baba wa rehema. Matatizo mengi yameweka uchungu ndani ya moyo wangu. Hakuna anayeweza kuniponya isipokuwa wewe peke yako. Fumba macho, sema Baba niponye na roho ya uchungu. Nisaidie Baba, niponye, nifungue, niondolee uchungu. Omba, omba hivyo Mungu akutolee uchungu. Nashangaa uongei. Nashangaa uongei. Wewe unajiona una uchungu, unao. Problem. Watu wanatoroka ndoa, uchungu. Watu wengine wanajiachisha kazi. Ameajiriwa, anapata mshahara mzuri, lakini ndani ana nini? Ana uchungu, ameachwa na mchumba. Sasa anachanganyikiwa. Anaona hii kazi, hata hii kazi haifai, mchumba ameniacha. Mwingine anatembea na kamba kujinyonga kwa sababu ana uchungu, bado anafikiria jinyonge tarehe ngapi, mwezi gani. Mwambie jirani yako usithubutu kujinyonga wewe. Sema amen. Itikia, sema amen. Ajabu na kweli. Ajabu na nini? Pastor mmoja amekuwa askofu wa makanisa zaidi ya 80. Sasa yale makanisa ni migogoro, ugomvi, wanagombana, wachungaji wanagombana huko, kesi kila siku. Akitoka kuamua kesi kule, arudi nyumbani tena mke naye kesi. Mwanaume miezi mitatu yote unatembea makanisa, mwanaume gani wewe? Unajua alichofanya askofu? Alichukua kamba, akaenda nyuma ya nyumba yake, akajinyonga. Akaandika barua, nimekuwa askofu kwa miaka mingi, nimefanya kazi nzuri, hakuna anayeniambia pole, hakuna anayeniambia hongera, wewe watu hawanioni, nimeona ngoja nijiwaishe mbinguni, endeleeni na kazi yenu. Akajiua. Alikosea, hakukosea? Nini kimemuua? Sema amen. Sema amen. Ndio maana katika maisha jizoeze kuambia watu pole na kazi. Sawa? Sometimes waambie hongera na kazi. Mara nyingi mwambie naona mambo yanaenda vizuri, mtie moyo mwenzako. Sasa walipokuta maiti ya askofu amejinyonga, kila mtu alishangaa. Kwa nini? Makanisa yote watu wanaangua kilio kila mahala. Kwa nini baba amejinyonga? Alikuwa baba, hakuambiwa pole, hakuambiwa jipe moyo. Unajua watu wengi wanafikiri baba haumii. Niangalie usoni. Mwanaume hata kiugua hata mwambii pole. Wanafikiri mwanaume haumii.
Naomba nikupe taarifa, mwanaume anaumia. Na ndio maana wanaokufa mapema ni wanaume. Hata kile watoto akikua wanamjali mama yao, mwanaume hapana. Ukizeeka mke atapelekwa kwa nyumba ya kijana atakaa, mwanaume anaachwa nje ya panda. Hakuna mtu anajali. Nenda hata Segetule, wamejenga jengo la mama na mtoto. Jengo la baba liko wapi? Eh? Nataka niwaandike barua Segetule niwaulize kwa nini wana ubaguzi wa kijinsia, si ndio? Wamejenga jengo la nani? Mama na mtoto. La baba. Hello. Utasikia watu wanatetea haki za kina mama na watoto, haki za wanaume. Wao hawana haki. Sasa wanaume wengi wana nini? Ndio nasikia wanaume wengi amekimbia, ameacha mke na watoto. Nini shida? Uchungu. Sasa wewe leo nataka kabla hujatoka humu uchungu wako wote uwe umepotea kwa jina la Yesu. Mbona huitikii? Mbona huitikii? Mbona useme amen?
Amen.
Sema uchungu wote uyeyuke. Endelea kusoma. Kwa uchungu utakula mazao yake.
Siku zote za maisha yako,
Tena unakuwa na uchungu kutokana na ardhi siku zote za nini?
za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia,
Aha. Ardhi itakuzalia michongoma na miiba. Mungu akusema ardhi kuzalia baraka. Miiba na michongoma.
nawe utakula mboga za kondeni.
Utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso utakula chakula.
hata utakapoirudia ardhi
Mwisho wa siku ardhi kumeze.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ndio biashara ikaishia hapo. Chukua ule mchanga ule kuja nao, ule udongo uko nao. Inua juu. Laana iliyotamkwa juu ya udongo huu, juu ya ardhi, ya kwamba inipe uchungu, inizalie michongoma na miiba. Leo nafungua kesi mbele yako. Hiyo michongoma na miiba Baba naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ule uchungu uliotamkwa na Mungu mwenyewe, leo nakata rufaa. Inua juu. Sema leo nakata rufaa. Nakataa roho ya uchungu inayotokana na mzao wa ardhi. Ee Yesu uliyekufa msalabani, okoa maisha yangu. Hiyo laana ya ardhi leo iharibike. Leo iharibike. Leo iharibike. Kuanzia leo, badala ya ardhi kunipa laana, ardhi inipe baraka kwa jina la Yesu. Inua juu. Navunja hiyo laana kwenye ardhi hiyo. Kila unakokwenda kuanzia leo, usiwe mtu kufuatwa na uchungu, ufuatwe na furaha, ufuatwe na amani, ufuatwe na afya njema, ufuatwe na mafanikio. Michongoma na miiba isikuzalie, badala yake zalie baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Watu watano waseme amen.